Unatamani afikie, lakini anatamani kufika, yanazingira hayatimii. Bwana aseme na wewe, Yesu Yehova Rafa aseme na wewe. Ni mahali hapa pa kusema na Mungu, ni mahali hapa pa kumwambia Bwana inatosha kabisa. Wana wa Israeli miaka na miaka kutimiza miaka 40 walikuwa wakizunguka kwenye mlima mmoja, wanatoka mashariki kwenda magharibi, wanatoka kusini wanarudi kaskazini, wanaingia tena wanakwenda mashariki. Lakini siku moja walipoinuka wakasema, yatosha Bwana. Moses yule kijana alipomwachia yule Joshua alisema, baba yangu Musa amezunguka miaka 38 katika mlima huu, lakini Bwana hatuoni njia na tunapoelekea hatujui, na yeye aliyetuongoza amelala. Leo tunatamani tuone njia, Bwana tuonyeshe njia. Ghafla mwale wa moto ulishuka juu yao, na wakaona kitu kikipasuka katikati yao, wakaona macho yakielekea yenu kaskazini, huko ndiko njia iendayo Kanani. Walipoianza njia wakaiona Kanani mbele. Acha uione Kanani yako leo, acha uone Kanani yako iliyokutesa miaka mingi. Ona Kanani yako inayokuzunguka, ona Kanani yako iliyozibwa kwa miaka mingi, ona Kanani yako kwenye maombi ya leo. Twende pamoja tuseme, mwambie Mungu kwa njia yoyote ile. Kuna vitu unatamani kufikia, kuna kiwanja unakiona haufiki, kuna nyumba nzuri unaiona haufikii, kuna kazi iko mbele yako hauioni, lakini bado unatamani kufika. Watu wanasema ile nafasi yako bado haitimii kwako. Kanani yako itimie leo, Kanani yako itimie leo, Kanani yako ifike pale Bwana alipokusudia. Baba, majira haya tuone Kanani yetu, tuone Kanani yetu, tuone Kanani yetu, maana tunatamani tuone, tuone, lakini Bwana tufike, tuone, lakini Bwana tuendi, tuone, lakini Bwana tupokee. Leo Baba tumekuja kwako, tunahitaji tuone Kanani yetu, tuione Kanani. Tumeuzunguka mlima huu miaka na miaka, lakini hatujatimiza ile agano ya kuiona Kanani. Leo tunatamani tuone, tunatamani ajira, tuone ajira zetu, tunatamani tuone uchumi ambao umetuficha muda wote, shetani amekamata. Leo tuone uchumi wetu. Kuna mahali ambapo tunazunguka na magonjwa, magonjwa tuachilie katika jina la Yesu Kristo. Kuna mahali tunateseka, kuna mahali tunateseka, tunapata shida Baba, katika kila vita, katika ndoa tunazoishi nazo, ndoa zimekuwa ndoana, tunapata tabu, hatuendi kwa sababu ya maisha ya kufikiri. Tunawaza ya kwamba heri ningekuwa kule, lakini kuliko hapa. Bwana, leo tunatamani tuione Kanani njema kwa ajili ya kuona ukurasa mpya, kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya uchumi, kwa ajili ya maisha, kwa ajili ya ajira, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, tengeneza viwanja vilivyofichwa, Baba, tupate viwanja vyetu, nyumba zilizofichwa Baba, tuzione nyumba zetu, watoto waliofichwa leo wafichulie watoto wetu kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho ya mpinga Kristo iliyosimama mbele ya madhabahu leo tunaitenga, leo tunaitenga, leo tunaitenga, tunaiseta, tunaiseta kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, wewe ni Bwana. Yesu, wewe ni Bwana. Roho Mtakatifu, wewe ni Bwana. Unastahili Baba katika kila sifa, unastahili Baba katika kila jambo, unastahili Baba katika kila kusudi. Simama Bwana, kusudi lako litimie siku ya leo, maono yetu yatimie siku ya leo, pango kazi wetu utimie siku ya leo, ibada ya leo na ikae mkononi mwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Mfalme, tunaliinua jina lako, tunalisifu jina lako. Unastahili sifa, unastahili sifa Mfalme, unastahili sifa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, na tuseme amen. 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 Amina. Asante wapendwa, tukae, tukae. Asante, tunamshukuru Mungu. Muone Bwana kwa safari hii ambayo Bwana amependezwa na siku ya leo. Tunamuinua Kristo sana aliyetufanya tumekuwepo katikati ya mazingira haya. Asante sana Baba Lupenda, uje moja kwa moja tukiwa katika hali ya kutangaza tangaza kidogo. Bwana akubariki sana, uwepo wako kuna kusudi la Mungu kwetu. Baada ya haya wapendwa, nimshukuru Mungu sana Kwa kila mgeni aliyefika mahali hapa na amekuwa baraka kwetu siku ya leo, lakini pia aliyepata neema ya kuja katika ibada siku ya leo, kusudi la Bwana limkusudie yeye, lakini pia uwepo wa Bwana upate kumpa kibali kilicho cha baraka, asitoke kama alivyoingia, atoke akiwa amebarikiwa na kusudi la Bwana liwe juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Mwana-kondoo ameshinda. Jamani, mmoja angepiga makofi kama mbao. Haleluya, haleluya, haleluya. Asante. Tungeomba tena audience, wimbo wetu, tumshukuru Mungu tena, tutangaze uhuru wa Bwana.
Asante sana Olias. Basi tuchukue nafasi hii tuangalie Biblia zetu, kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya ile 66 mstari ule wa 10 hadi mstari wa 14. Asante. Kitabu cha Isaya, hebu kitabu cha Isaya sura ile ya 66 mstari ule wa 10, sura ile mstari wa 10 hadi 14, 66 10 14. Naomba mpelekeni pale maiki mama mwenyekiti asome akimhubiri Kristo kwa ajili ya kanisa, somo letu la kwanza. Ehe. Uje hapa mama. Ehe. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Isaya 66 mstari wa 10 mpaka wa 14. Nitawatangulia kusoma. Furahini pamoja na Yerusalemu, shangilieni kwa ajili yake, ninyi nyote mpendao. Furahini pamoja naye kwa furaha, ninyi nyote mliao kwa ajili yake, mpate kunyonya na kushibishwa kwa maziwa ya faraja zake, mpate kukama na kufurahiwa kwa wingi wa utukufu wake. Maana Bwana asema hivi: tazama, nitamwelekezea amani kama mto, na utukufu wa mataifa kama kijito kifurikacho. Nanyi mtapata kunyonya, mtabebwa, na juu ya magoti mtabembelezwa. Mfano wa mtu ambaye mama yake amfariji, ndivyo nitakavyowafariji ninyi, nanyi mtafarijiwa katika Yerusalemu. Mstari wa 14 na wa mwisho. Nanyi mtaona na mioyo yenu itafurahi, na mifupa yenu itastawi kama majani mabichi, na mkono wa Bwana utajulikana uwaelekeao watumishi wake, naye atawaonea adui zake ghadhabu. Amina.
Amen. Makofi kwa Bwana, makofi kwa Bwana. Jamani, makofi hayatoshi, hayatoshi, hayatoshi. Asante. Kuna mambo mengi ambayo tunasema tumemkosa Mungu kwa mambo kama yale na yale, lakini sivyo. Kwa ufupi sana tunasema, e Bwana, sikia kuomba kwangu na toba yangu, kwa sababu nimekutenda dhambi kwa mawazo na maneno, kwa kujua na kutokujua. Kumbe Biblia inatufundisha hapa kwamba yule anayeipendelea apendezwaye naye Yerusalemu atapata vitu hivi alivyosoma mama. Atapata neema ya kunyonya vitu vizuri, mifupa yake itaimarika, boma lake litakuwa ni jema, atakuwa mwenye kukama, mwenye kukamua mazuri ya mama, maana Yerusalemu amependezwa naye. Maana huko ndiko alikozaliwa Yesu, ndiko alikolelewa Yesu, ndiko alikokulia Yesu, ndiko alikoziacha baraka. Unapoiombea Yerusalemu, baraka za Yerusalemu zinakuja wewe mpendaye Yerusalemu. Bwana akubariki sana. Amen. Amen. Ningeomba sasa mahali hapa tusimame pendo. Baba mwinjilisti, uombe kwa ajili ya baraka ndani ya ibada na neema ya Mungu inayofurika. Mungu azidi kutawala, shetani asipate nafasi.